Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya suratu Ali Imran, tunaondokea aya nambari 46. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa minas salihin. Lakini ili tuondokee hapo, hatuna budi turudi aya hii ya nyuma ya moja, tupite tupate kuondokea kuunganishia maneno. Aya hii ya nyuma Allah alisema, idh qalatil malaikatu, kumbuka Muhammadi na we Muislam, pale waliposema malaika kumwambia Mariamu, ya Maryam, e Mariamu, inna Allah yubashiruki, hakika Allah anakubashiria, bikalimati, anakubashiria neno kwa maana ya mtoto, minhu, neno linalotoka kwake, smuhu, na jina lake ataitwa Almasihi, mpaka mafuta, Isa ibn Maryama, Isa ibn Maryama, Isa mwana wa Mariamu. Wajihan fi dunya, huyu atakuwa na heshima duniani, wal akhira pia, wa minal muqarrabina, na atakuwa ni miongoni mwa waja ambao watakuwa karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa zinaendelea kutajwa sifa za huyo mtoto pia. Miongoni mwa sifa zake, wayukallimu nnasa, atazungumza na watu, fil mahdi, katika kile kipindi akiwa kwenye, tunahitaje lile la kubebea mtoto nini, bibi show, ndio eh? Yani kwa kumaanisha kwamba atazungumza akiwa mdogo sana, bado yeye yuko kwenye bibi show, yeye tayari yaongea huyo. Wayukallimu nnasa, na atazungumza na watu, fil mahdi, akiwa mdogo kabisa, yuko kwenye bibi show. Wakahala, na hata akiwa mtu mzima, yote ataongea. Wa minas salihina, na ni katika waja wema sana. Wayukallimu nnasa fil mahdi, atazungumza na watu katika kipindi cha uchanga wake, wakahala, na uzee vile vile. Wa minas salihina, na katika waja wema. Wayukallimu nnasa huwa tiflun saghirun, atazungumza na watu akiwa ni tiflun saghiru, toto mdogo, kabla awani lkalami, kabla ya muda wa kuongea haujafika, yeye tayari atakuwa anazungumza. Kabla awani lkalami, kabla ya muda wa kuzungumza. Wayukallimuhum, na pia atawasemesha watu, wa huwa kabiru, pia akiwa mkubwa. Kadi kamulat quwwatuhu, pale ambapo zimeshakamilika nguvu zake, wa rujulatihi, na ule uume wake, udume wake nasema. Yukhatibuhum, atawasemesha watu, bima fihi salahun, kwa mambo ambayo ndani yake kuna maslaha, amra dinihim, katika mambo ya dini yao, wa duniyahum, na akhira yao. Amra dinihim, katika mambo ya akhira yao, wa duniyahum, na dunia yao. Wa huwa minas salihina, na yeye ni katika waja wema, fi aqwalihim, au minas salihina, yeye ni katika watu ambao atakuja kutengeneza, fi aqwalihim, atawatengenezea katika maneno yao, wazungumze maneno gani, wa amalihim, na matendo yao pia. Wayukallimu nnasa, atazungumza na watu, wa huwa tiflun saghirun, akiwa ni mtoto mdogo, kabla awanil kalam, kabla hajafikia muda wa kuzungumza. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hawajawahi kuzungumza katika wana Israeli wakiwa wadogo kabisa isipokuwa watu watatu. Sema lam yatakallam fil mahdi min bani Israila illa thalatha, hawajawahi kuzungumza wakiwa wachanga katika Waisraeli ila watu watatu. Na wote walikuja kuzungumza kwa jambo moja muhimu sana, baya sana, ambalo katika zama zetu sisi tunaona jambo la kawaida kulifanya.
Walipokuja kuzungumza, walikuja kuzungumza kwa sababu kuna waja wema wametuhumiwa tuhuma mbaya sana. Kwa hiyo walizungumza wao, Allah aliwasemesha kwa ajili ya kuwasafisha watu wale. Akasema wa kwanza huyu Isa kwa mfano alayhi salam, alizungumza akiwa mdogo. Alipozungumza alizungumza kuja kumsafisha mama yake. Baada ya Bibi Maryam au Mama Maryam alibeba ujauzito kama tulivyoona, akiwa hakuwa na mume. Halafu alionekanwa ni mwanamke mwenye kufanya ibada sana kama tulivyoona. Halafu leo mwanamke huyu anafanya ibada, anakuja kuonekanwa ana mimba. Hii hali itizame, ifikirie kama zama zetu sisi, wewe wakubalije? Namkuta mwanamke ukhty, mashallah, majuba mita mbili, nikabu time zote, alafu hana mume, unakuja kuambiwa bwana ana ujauzito. Hii maana yake nini? Maana yake kwamba atakuwa ni mzinifu. Kwa ina maana alipobeba ujauzito yule mama, watu walimshutumu uzinifu, wakawa wanamsema sana mpaka Mama Mariamu ule mji ule mtaa ukamchukia. Anaambiwa, ya Maryam, Mariamu we, ma kana abuki mraa sawi wa ma kanat ummuki baghiya. Mariamu, umerithi wapi wewe hili? Baba yako hakuwa muovu. Mzee Imran alikuwa shekhe, alikuwa mja mwema sana. We mbona unatia aibu? Wama kanat ummuki baghia, wala mama yako Hana hakuwa na mambo hayo. We mbona unaleta mambo ya kufanya haya, kubeba ujauzito hauna mume? Kwa hiyo ilikuwa hali ngumu sana kiasi ambacho ule ujauzito ulipokusha kuwa mkubwa, mama yule aliamua kuondoka kabisa mtaani. Ndio maana Allah anasema fatakhadhat bihi makanan qasiya, alikwenda pahala mbali sana huko, akaenda akaishi, kukimbia hizi bugdha za watu, hana pa kuweka macho yake. Huko huko faajaha almakhau, kamjia uchungu, kajifungua huko huko, ila jidhi nakhla, kwenye shina la mtende, akajifungua. Alipojifungua anasema ila jidhi nakhlati faqalat, yule mama uchungu ulipomjia alisema, ya laitani mitu kabla hadha, natamani bora ni Allah ungenifisha kabla ya yote haya. Wa kuntu nasiyan mansia, na niwe nimeshasahauliwa kabisa, watu wanisahau, bora unifishe. Kwanza shida ya uchungu, Allah akasema almakhadhu jamu, ule uchungu kwake ulikuwa si mmoja, ulikuwa mara nyingi. Ufikirie kwa wale ambao ni watu wazima tupo, Siku ukimuoa mwanamke ambaye mwari, kile kiungo ambacho ni kidogo tu hakifiki hata hii chupa, tuko pamoja, ambacho kimeumbwa maksudi kwa lengo la kuingia pale, basi inakuwa kishindo kwa siku zile. Tuko pamoja, Inakuwa ni shida kiungo kile kupita. Sasa huyu hajawahi kuingiliwa, anataka kutoka mtoto, hiyo shida. Tuko pamoja? Ndio maana Allah akasema faajaaha almakhadhu, ilikuwa kwake sio uchungu, mauchungu mengi, mpaka anaomba ya Rabbi mitu kabla hadha wa kuntu nasiya mansia. Lakini ndio kajifungua, hana nesi, hakuna yoyote wa kumwangalia. Alipokushajifungua akawa anahuzunika, anahuzunika. Fanadaha min tahtiha, akamwita yule aliyo chini yake. Ni nani huyo? Ni hicho kitoto chenyewe kiko chini, kishazaliwa pale pale. Anamwona mama yake anahuzunika, anaomba bora nife mie, bora na hivi na hivi, ndio nishazaa sasa, nenda naye wapi huyu mtoto? Nimekimbia kule balaa, narudije, nakuwaje? Akamwambia la tahzani, mama usihuzunike, usihuzunike. Kad jaala rabbuki tahtaki saria, kwanza Mola wako amekujali, hapo chini yako kuna kimto hapo cha maji. Fakuli washrabi wahuzi ilaiki bijizi nakhlati tusakita rutaban jania, jitikisie ile gogo la mtende litakuangushia tende koroma zilizokuwa nzuri sana. Fakuli, kula tende, Washrabi, kunywa maji mama. Wakarri aina, hebu tuliza jicho lako. Fa imma tarayinna min albashari, ukionana na mwanadamu yoyote akakuuliza, fakuli, we mwambie hivi, mwashirie, inni nadhartu lirrahmani sauma, mimi nimeweka nadhiri kwa mwingi wa rehema, leo nafunga. Funga yenyewe sio funga ya siyama, falan ukallima lyauma insiya, leo nina nadhiri kwamba sisemi na mtu. Wewe wamuelewa vipi? Ati kashajifungua alafu anakuambia leo, ukimuuliza akwambia sisemi leo nina nadhiri. Wamfahamuje huyo? Mtoto anaambia wewe, atakaye kuuliza mwambie mimi nimefunga, niachie mimi majibu, nitajibu mimi. Basi faatat bihi qaumaha tahmiluhu, akabeba mwanawe akaenda kwa watu wake akiwa amembeba. Walipofika ndo anamuona anakuja na mtoto, wakaja na maneno yao, ma kana abuki mraa saui wa ma kanat ummuki baghia, baba yako hakuwa muovu, mama yako si asharati, we unatoa wapi vitu hivi? Fa asharat ilaihi, akamwambia akaashiria kwamba mi leo nimetia zipu hapa, muulizeni jamaa. Watu wakashangaa, Mariamu, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, we baada ya kutujibu huna la kujibu, unatuashiria tumuulize hicho kitoto chako eh? Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, twamsemeshaje mtu ambaye kwanza yuko kwenye nini tumesema bibi show, kitoto kidogo twasemaje hichi tukisemeshaje? Basi kitoto kikasema, qala inni abdullah. Mnashangaa kwamba unanisemesha mimi mja wa Allah, atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Watu wanashangaa hii eh? Inni abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wa zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Akasema pale maneno, watu wakashangaa, wakaona hii kwao, wakuamini wakaamini kwamba huyu mtoto si wa zinaa. Kwa ufupi, Nabii Isa kaja kusema kumtoa mama yake kwenye tuhuma ya nini? Ya zinaa. Lakini akasema mtoto wa pili ambaye alizungumza akiwa mdogo, Shahidi Yusuf, yule aliyekuja kutoa ushahidi kwa Nabii Yusuf. Na Nabii Yusuf naye alizingitiwa kazini na mazingira ambayo kakutikana, we huwezi kukubali kwamba hajafanya zinaa, kwa sababu Yusuf alayhi salam aliitwa ndani kinyemela, akafungiwa milango. Yule mama akiwa kavua nguo zote kabisa, anamwambia haitalaka Yusufu, njoo, nimejiandaa hivi kwa sababu yako wewe. Yusufu asema maadha Allah, Allah anihifadhi mimi, innahu rabbi, huyo mume wako mie ni bosi wangu, tena ahsana mathwaya, makazi yangu kaniweka vizuri, handhalilishi, ananilea vizuri, siwezi kumfanyia khiana kama hivyo, hata niwe wa khiana siwezi kumfanyia mtu kama huyo. Ikawa papatu, ikawa papatu, ikawa papatu. Yule mama yuko kama alivyozaliwa, fastabaka albabu, akakimbilia mlangoni, anatoka Yusufu hapo, na mama yuko kama alivyozaliwa, na bosi anaingia, anaona ile hali. Haya, kama mie nawe shehe wasemaje hapo? Unakuta kishindo pupuru pupuru, alafu mke hana hata nguo, na mke baada ya kuona keshatokewa kabadilisha kibao, analia sana, anamwambia da, unaokota watoto tukiniletea mie huku kuja kunidhalilisha. Fama jazau man arada bi ahlika sua, we unafikiri kuna kilipo gani cha kumfanyia yule ambaye alitaka kumfanyia mke wako uovu kama huu? Mie anivua nguo mie, na anamkuta kweli hana. We utaaminije kwamba Yusufu si Yusufu asema ana lati hiya lati rawala, sio mimi bosi, ni yeye ndo kanibaka. Pale katika hali ile kutoka Yusufu ilikuwa ni shida, ikabidi washahida shahidun min ahliha, akatoa ushahidi shahidi katika watu wa yule mama. Kitoto kidogo kilikuwa nacho hakijafikia umri wa kusema.
Akasema, bosi sikiliza, in kana qamisuhu qudda min qubuli fasadaqat wa huwa min alkadhibin. Angalia kanzu ya Yusufu ikiwa imechanika mbele, basi huyu mama anachokisema ni kweli, kwa sababu kimantiki inavyoonyesha, ikiwa Yusufu ndiyo mbakaji, lazima atakuwa yanabaka, huyu mama atapapatua, ina maana atachana nguo mbele. Lakini wa in kana kamisu qudda min qubuli min duburi, ikiwa nguo yake imechanika nyuma, yaonyesha huyu alikuwa yeye akimbia, yeye ndo mbakwaji. Fasada fakadhabat wa huwa min as-sadiqin, huyu mama atakuwa muongo, huyu atakuwa mkweli. Bosi alipoangalia akakuta nguo inchanika wapi? Nyuma. Akajua dah, mke wangu ama umechemka. Akamwambia, alijua kweli nani mfanyaji wa lile. Akamwambia dhalika min kaidikunna, hivi ni katika vitimbi vyenu nyinyi. Inna kaidakunna adhim, vitimbi vyenu ni vikubwa sana. Akamwambia Yusuf, arid an hadha, Yusuf, ninachokuomba usilitangaze hili, puuzilia mbali hili, lakini na wewe wastaghfiri li dhambiki, wewe taka msamaha kwa makosa yako. Kwa ufupi, yule shahidi Yusuf na yeye alikuja kusema akiwa mdogo, akiwa ashasingiziwa Yusufu kwamba ni mbakaji, tena anambaka bosi wake. Mtoto mdogo akasemeshwa na Allah kwa ajili ya kumtoa na tuhuma hiyo. Si jambo dogo kwamba mpaka Allah anamsemesha mtoto jamani, kuonyesha kwamba jambo la kumsingizia tu mtu zinaa jambo kubwa sana. Kwetu ni kawaida tu, wasema yule si ustadhi chochote, yule bwana yule mzinifu. We una uhakika yule hana ukhty bwana? Hao ndio wenyewe hao. Usisingizie kitu, ni kitu kikubwa sana. Akasema mtu wa tatu, shahidi Juraij. Kuna mwingine yule aliyekuwa kuja kumtolea ushahidi, kuna mcha Mungu mmoja akiitwa Juraij. Nafikiri mshai kupita bila shaka hata kwenye kitabu cha Riyadhus Salihina kipo kisa hicho cha huyu Juraij. Juraiji ni mfanya ibada mmoja mcha Mungu sana katika Israeli. Alifanya ibada mpaka akahisi pale mtaani panamrejesha nyuma kutokana na mambo ya mtaani kwao. Ilibidi akahama mtaani, akenda akajenga banda huko porini ili asione mambo ya watu. Kawa huko anafanya ibada tu yeye. Basi mtaani watu wakawa wanasema sana, Juraiji mcha Mungu sana, Juraiji shekhe bwana, Juraiji hivi anasifiwa. Kuna mama mmoja changudoa wainda, wanasema changudoa kimataifa. Akawaambia, sikilizeni nyie, mnamsifu bure tu huyo Juraiji wenu, hana lolote, mimi mwanamme wangu. Naona balaa, wanawake wa mitihani hawa. Anawaambia mnamsifia tu, hana lolote, mimi ni mtu wangu, na mkitaka nikuonyesheni hii leo mimi nina mipango naye huko huko bandani kwake, tuna ahadi leo tuende kufanya mambo yetu. Yule mama akatoka akenda akajipura vibaya sana, akaenda kule bandani kwa Juraiji, akawa anajipitisha akijipitisha akijitongozesha. Juraiji akawa hata hamtizami kabisa. Yule mama akajipitisha zaidi ya mara ngapi, lakini Juraiji hata hana habari, kama kwamba hakupiti mtu. Yule mama alipoona hii, kumbe huyu si mtu ni jiwe, kabidi akarudi. Aliporudi akakutana na mchunga mbuzi mmoja atoka machungani, akajitongozesha, mwasemaje hapo? Jamaa akasema, da, ebe yaja wenyewe watafuta hupati, leo mzigo waja mwenyewe. Mchunga mbuzi akaenda akaangukia lile jambo, akafanya naye, na Allah akatia mtihani kitendo kile, akabeba ujauzito. Ye aliporudi akajitapa vile vile kwamba mie tushakwenda safari na Juraiji. Hajasema kwamba Juraiji hajafanya kitu, kwamba nimekutana na mwingine huko asema Juraiji tushatembea. Watu hawaamini, wasema hapana bwana, huyu mwanamke Mungu. Juraiji hasa haiwezekani bwana. Siku mbili tatu kitumbo kinakuja, asema si mnaona hii mimba ya Juraiji. Shekhe huamini, unaambia hii mimba ya ustazi fulani. Wasemaje we? Yaani mwanamke mwenyewe anasema hii mimba ya fulani. Tunatakiwa tusome sana hili. Watu wakaanza kuamini, jamani da. Lakini jamani huyu mwanamke mnamjua, lakini mwanamke mzuri, kwa bomba kweli kweli. Sema bwana hata shehe bwana shehe kafitinika bwana. Basi yule mwanamke akalea mimba mpaka ilipofika kujifungua. Mwenyewe anajisifu anasema mtoto wake ni mtoto wa nani? Wa Juraiji.
Basi watu walikasirika mtaani, wakasema sitakuamini kwamba wewe ni shekhe wetu, kumbe unkwenda kujenga kule porini upate ufanye mambo yako ujifiche, sio? Siku hiyo wakatoka mtaani kwa maandamano, wakenda walipofika wakavunja lile banda, wakamtoa yule Jure, walimtwanga, walimpiga vibaya sana. Awaulize, jamani, dhambi yangu nini? Madhambi jamani, kosa langu nini? Mimi mwanipiga? Sema hujui wewe. Na yule mwanamke kenda pale yupo, sema hujui. Sema wewe ushehe wote basi unakwenda kuzini na huyu chagua doa. Yupi jamani? Huyu humjui. Na mama anakaza macho. Na mwanao huyu hapa, mwanangu Si unamuona wewe leo hujui? Jureji akabia, sikilizeni, naomba mniachie nswali rakaa mbili. Kaambia wewe mzinifu swali tu, nakujua wewe mzinifu basi. Akampa rakaa mbili akaswali. Aliposwali akamwambia, naomba huyo mwanangu nilioambiwa wa kwangu nileteni. Akapewa. Alipopewa akamchusa kwa kidole hivi, akamwambia, wewe sema baba yako nani? Mtoto alitaja kwa sauti ya fasaha kabisa, akajisema, mie fulani, baba yangu mchunga mbuzi fulani. Watu wakaanza kuadhirika na yule mwanamke sasa hana tena uso pa kuweka. Baba yangu fulani mimi, mtoto anasema na hajafikia umri wa kusema. Wakamuomba samahani, washampiga sana lakini hichi kisa ni kirefu, mimi nimekifupisha fupisha tu. Kulikuwa na kesi ya mama yake kwenda kule, na kila akenda mama mtu akawa anamkuta kwenye sala, kila akihudisha anarudi, hapati kuitikiwa. Ni kisa kirefu kidogo. Basi wakamuomba samahani, wakamwambia, bwana, tutakujengea bwana nyumba banda lako la dhahabu. Akaambia hapana, lilikuwa la tope, nijengeni tope zile zile. Akarejeshewa banda lake la tope, lakini shekhe kishachapwa sana. Amekuja kuondoshewa tuhuma na nani? Yule mtoto kuja kusema. Sasa ikawa soo kati ya mtoto na mama yake sasa. Maana mama mtu alijuta kumzaa huyo mtoto. Kuna siku katika siku alipita mtu apigwa, anabururwa, mwanamke anapigwa, anabururwa barabarani, mateke, mangumi, mabao, marungu, ana kila akamwambia mzinifu mkubwa, mzinifu mkubwa, tabani yule mama. Basi yule mama wa mtoto Juraiji, yule mama wa mtoto akamwambia, Rabbi, usimjalie mwanangu kuwa kama yule mtoto mdogo. Ule mtoto alikuwa ananyonya, akatoa ziwa, akamtizama yule mtu aliambiwa akaombewa asiwe kama yule mtoto, akasema, ya Rabbi, nijalie kama yule. Kaona mtoto maluni sana huyu. Yaani we mtu anapigwa, anaambiwa umezini kesho. Mimi namuomba Allah mwanangu asikuja ambia mimi nataka Allah nijalie kama yule. Akamuuliza kwa nini? Asema kwa sababu yule hajazini, asingiziwa tu yule. Yule hajafanyeje? Hajazini, yule asingiziwa, adhulumiwa, na mimi nijalie nidhulumiwe. Kuna siku akapita jamaa yuko personality nzuri sana, kimuona yani kakaba vizuri sana, utasema we ni tajiri tu. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuwa mwanangu mjalie kama yule. Mtoto akasema, akatoa ziwa akamwanga, sema Rabbi, usinijalie kama yule. Yani ikawa ni vishindo tu mtu na nani na mama yake. Kwa ufupi nasema kwamba Nabii Isa alayhi salam alizungumza katika Mahdi, tuko pamoja eh? Lengo hasa kubwa ni kumtakasa nani? Mama yake na tuhma ya zinaa. Sawa jamani eh? Qalat, mama yule alipoambiwa kwamba utazaa mtoto ataitwa Masihi, tuko pamoja eh? Na sifa zake zikatajwa kwamba atawazungumza, atasema na watu akiwa katika hali ya udogo sana, yuko katika bebeleko lile na hata katika hali ya utu uzima. Qalat, yule mama alisema kwa mshangao, Rabbi, Mola wangu, anna yakunu li, nitamtolea wapi mimi? Anna yakunu, kwa hali gani mimi, yakunu li waladi, nampata mtoto kwa hali gani? Walam yamsasni basharu, na sijaguswa na mwanamme yoyote mimi. Kwa sababu inavyojulikana kwamba mambo ya kuzaa lazima kupatikane mchanganyiko baina ya mume na mke. Ndio utaratibu wa Allah aliyoweka duniani. Hakupatikani kizazi, si kwa binadamu, si kwa wanyama, si kwa miti, mpaka kupatikane jike na dume wachanganyike, ndio kupatikane kizazi. Sasa wewe unaniambia mimi nitapata mtoto anaitwa Masihi, mtoto wa Mariamu, atasemesha watu hivi na hivi.
Anna yakunu li, kwa hali gani mimi nampata waladu mtoto, walam yamsasni basharu, na sijaguswa na mwanamme yoyote. Qala, Allah akamwambia, kadhaliki, hivyo hivyo, Allahu yakhluqu ma yasha, Allah aumba anachokitaka. Kwa na wewe Allah ataumba tu. Qala, Allah akasema, kadhalik, hivyo hivyo hujapaguswa na mwanamme, lakini Allahu yakhluqu ma yashau, Allah aumba atakacho, hashindwi. Idha qadha amra, Allah anapoamua jambo, fa innama yakulu la, huliambia hilo jambo kun, kuwa, fayakunu, basi linakuwa. Wala hana haja akatafute spana na pakari aanze kugonga. Ye huliambia jambo kuwa, linakuwa. Qalat, akasema, rabbi, mola wangu, anna yakunu li, kwa mazingira gani, kwa hali gani nampata waladu mtoto mimi, walam yamsasni basharu, na sijaguswa na mwanamme yoyote. Qala, Allah akasema, kadhaliki, hivyo hivyo hujaguswa na mwanamme, lakini Allahu yakhluqu ma yasha, Allah aumba atakacho. Idha qadha amra, Allah anapoamua jambo, fa innama yakulu lahu, si vinginevyo huliambia tu hilo jambo kun, kuwa, fayakunu, linakuwa. Qalat Maryamu, alisema Maryamu, mustaghriba, hali ya kushangaa, kuona ajabu, an yakuna laha waladu, kumpata mtoto yeye, min ghairi zauji, pasi na mume, hana mume. Kaifa yakunu li walad, nampataje mimi mtoto? Walam yuqribni bashar, na hajanisogelea mimi mwanamme yoyote. La fi halali, si kwa njia ya halali kwamba kuwa na mume wangu sina, wala fi haramu, wala kwenye haramu kwamba labda nina changudoa wangu huko, nina mbuzi wangu wa haramu na kwenda kufuga, sina yote hayo mimi, napataje sasa? Qala laha almalaku, malaika akamwambia, mithlu ma yakhluqu Allahu, mfano kama atakavyoumba Allah laki kwako walada mtoto, min ghairi abi, pasi na baba, fa innahu yakhluqu ma yasha, Allah huumba atakacho, mimma yukhalifu almalufi, miongoni mwa mambo ambayo yukhalifu almalufi, yanakwenda tofauti na mazoea, wal ada, na kawaida au desturi. Kawaida ni kwamba mtu awe na mume ndo azae, au awe na mwanamme huko wende wakafanyia upumbavu ndo azae. Kawaida inakuwa ni hivyo, lakini Allah anafanya kitu ambacho yukhalifu almaluf, ambacho kinakwenda tofauti na mazoea wal ada na kawaida au desturi. Fa idha arada amra, Allah anapolitaka jambo, qala lahu, huliambia hilo jambo kun, kuwa, fayakunu, basi linakuwa. Fala yu'jizuhu shay, Allah hashindwi na kitu. Qalat Maryamu, akasema Maryamu, mustaghariba, hali ya kuona ajabu, an yakuna laha waladu, kumpata yeye mtoto, min ghairi zaujin, pasi na mume. Akasema kaifa yakunu li, kwa hali gani nampata mimi waladu mtoto, walam yaqribni bashar, na hajanisogelea mwanamme yoyote, la fi halali, si kwa njia ya halali, wala fi haram, wala kwa njia ya haram. Qala laha almalaku, malaika akamwambia, mithlu ma yakhluqu, mfano wa vile atakavyoumba Allahu laki kwako, walada, kukuumbia mtoto, min ghairi abi, pasi na baba, fa innahu yakhluqu ma yasha, Allah huumba atakacho. Mimma, katika vitu ambavyo yukhalifu almaalufi, ambavyo vinakwenda tofauti na mazoea, walada, na desturi. Fa idha arada amran, Allah anapolitaka jambo, kala lahu, huliambia hilo jambo kun, kuwa, fayakunu, linakuwa. Fala yujizuhu shay'un, Allah hashindwi na jambo lolote, alimshindi. Usishangae, kwani Adamu kaletwa hata yeye hana baba wala mama, Hawa yeye kaja na baba hana mama. Kwa hiyo usishangae, Allah afanya atakalo. Tena akasema miongoni mwa sifa za mtoto huyo bado zinaendelea kutajwa, wa yuallimuhu alkitaba, na Allah atamfundisha huyu kuandika. Tuko pamoja? Wa yuallimuhu alkitaba, atamfundisha kuandika, walhikma, na kupatia katika mambo. Kuonyesha kwamba ni kitu bora sana hicho, eh? Tuko jamani? Kufanyeje? Kufundishwa kuandika. Kule nyuma hatujapita, tulipita huku sisi, tutakuja kuona itakuwa ni mbele. Allah anasema allama bilqalami, Allah amefundisha kupitia nini? Kalamu. Kwa maana yake ili we ufahamu, basi utafute kalamu uitumie, uandike. Sawa jamani?
Lakini sisi hatusomi hivyo. Hatusome kwa njia gani? Ya kuandika. Hapa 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 tulipo hapa. Tuko pamoja eh? Maustadhi hapa mko wengi tu. Lakini mathalan hapa kama tutapeana mistari minne tu mtu aandike, shughuli. Hatujui kuandika. Tunajua kusoma, lakini tunachokisoma mtu hajui kufanyeje? Kukiandika. Hapa kama tutapeana, tutaambiana bwana we tufunge misafu alafu tupeane peni na karatasi, kila mmoja aandike kul huwallahu ahad, aiandike. Inaweza ikashinda. Lakini kuisoma unaisoma vilivyo. Tuko pamoja? Kwa hiyo mkuwa mtume wewe. Au vipi? Wala hujamfikia mtume. Na mtume ilikuwa hata kwa kusoma hajui. Na ndio maana ufahamu wetu unakuwa hauko sawa. Jamani, tuko pamoja eh? Katika kusoma hasa mtu anatakiwa asome kwa njia ya kusoma na kuandika. Ulichokisoma uwe unajua kukiandika vile vile. Huo ndio utaratibu mzuri. Kwa hiyo Allah anasema huyu nabii wake huyu nani Isa alayhi salam atamfundisha kuandika, wal hikma, na kupatia katika mambo, wa Taurata, na atamfundisha mpaka Taurati ambayo ilipita nyuma. Si ashafundishwa kuandika? Huwezi kuandika kitu alafu huwezi kukisoma hata siku moja. Tupo eh? Ukiweza kuandika lazima kukisoma utaweza eh? Naitikia tu eh. Ukiweza kuandika na kukisoma utaweza, lakini ukikopia kusoma huwezi. Maana kuna kuandika na kukopia. Usije niuliza sasa mbona mtu huyo kakopia huyo. Waweza kuwa hata darasani ukawakopia hivi, pale pameandikwa elo waandika, tupo pana b waandika, wewe wakopia, utawezekana ukaandika usijue ulichokiandika. Lakini mtu ambaye kaandika kwa kujua hasa kwamba anasoma neno alafu analiandika, manake na kulisoma atalijua. Tupo? Kuna sehemu fulani tulikwenda kusoma, Shekhe shahidi huyu hapa. Kuna chuo kilifunguliwa digirii, basi watu walikwenda kujiunga wengi sana, wengi sana walijiunga. Muulizeni Shekhe au Sheikh Muhammad hayupo atakwambieni. Basi watu walichomoka chomoka wakabakia sio wengi, wengi walitoroka. Tena ni maustadhi wengine mpaka wamekwenda pale, manake wale wana sifa, wameonekana pengine tayari, maana mpaka upokelee wewe kwenye digirii, manake tayari uwe tayari una shahada ya thanawi, si ndio? Kwa mpaka wameingia, na maana wamepita kwenye thanawi, lakini walishindwa kwa sababu mtu akiambiwa tu sijui kitu fulani kielezee kitu fulani kwa maneno 50 kwa mfano, shehe shughuli, mtu anatafuna peni masaa mawili, feni lielezee kwa maneno 10, ni shida. Yaani ile kuandika yeye hawezi, lakini ni ustazi mzuri huku mitaani. Usitikise kichwa, pengine na wewe uko hivyo. Eh? Uweze kuandika shekhe, tena kwa spelling zilivyo. Lakini tumezoea kusoma hii kushika nini? Misafu na vitabu ndo kusoma kwako ulikozoea wewe. Kwa hiyo kuandika ni shida shekhe, mtihani huo. Wayuallimuhu alkitaba, atamfundisha kuandika, walhikmata, na kupatia katika mambo, wa Taurata, pia atamfundisha Taurati. Tunaelewana? Taurati ambayo imeletwa na nabii, imeletwa kwa Nabii Musa, yeye pia atafundishwa na ataijua. Wal injila, na hiyo injili ambayo atapewa yeye pia atafundishwa na Allah, atajua. Wayuallimu alkitaba, atafundishwa kuandika, walhikmata, na kupatia, wataurata, na atafundishwa Taurati, walinjila, na injili pia. Wayuallimuhu alkitabata, atafundishwa huyo kitabata, kuandika, walisabata, na kupatia, watawfiki, na kuwafikishwa, fil qawli wal amali, Kuwafikishwa katika maneno na matendo. Wayuallimuhu taurata allati, na atafundishwa Taurati ambayo anzalaha ala Musa alayhi salam, ambayo Allah ameiteremsha kwa Nabii Musa alayhi salam. Wayuallimuhu linjila, na pia atafundishwa Injili alladhi sayanziluhu alayhi, ambayo Allah ataiteremsha kwake yeye, vyote atafundishwa. Wayuallimuhu alkitabata, atafundishwa kuandika, walisaba, na kupatia, watawfiqi, na kuwafikishwa, fil qawli, katika maneno, walamali, na matendo. Wayuallimuhu taurata, atafundishwa pia Taurati allati, ambayo anzalaha ala Musa alayhi salam, ambayo Allah kaishusha kwa Musa alayhi salam. Wayuallimuhu linjila, na pia atafundishwa Injili alladhi sayanziluhu alayhi, ambayo atateremshiwa yeye. Wa rasulan, pia atakuwa ni mtume, lakini ila bani Israili, kwa wana wa Israeli tu. Ametumwa kwa Israeli, anawaambia anni, jamani, hakika mimi kad jitukum biaya, nimekujieni na dalili zinazoonyesha kwamba mimi ni mtume kwenu. Nimekujieni na dalili min rabbikum, zinazotoka kwa Mola wenu. Dalili ya kwanza, anni akhluqu lakum, mimi naweza kukutengenezeeni nyinyi minatini, kupitia udongo, kahaiati tairi, kama vile sura ya ndege. Chukua udongo akafinyanga kama ndege. Tuko pamoja eh? Sema naweza mimi, katika dalili niliyopewa ya kuonyesha kwamba mimi ni mtume, anni, hakika mimi, akhluqu lakum, naweza kukutengenezeni nyinyi minatini, kwa kutokana na udongo, kahaiati tairi, kama sanamu ya ndege, picha ya ndege. Halafu faanfukhu fihi, halafu nikaipulizia, fayakunu taira, anakuwa ndege kweli. Sasa wakati mwanzo ilikuwa ni nini? Ni udongo eh? Kafichukua tu udongo kafinyanga hivi, katengeneza sanamu ya ndege, basi akipuliza anakuwa ndege, anaruka kabisa. Lakini biidhnillah, hiyo sifanyi mimi kama mimi, ni kwa idhni ya Allah, kuonyesha kwamba yeye siye mfanyaji wa hayo. Lakini jengine, wa ubriul akmaha, mimi naponyesha vipofu wa kuzaliwa. Al akmaha ni kipofu aliyezaliwa akiwa kipofu. Tuko pamoja? Al akmaha ni kipofu aliyezaliwa, sio aama. Aama ni kipofu ambaye hakuzaliwa kipofu, kaja kupata upofu anaitwa ama. Tuko pamoja jamani? Na hii utaratibu wa Allah subhanahu katika kupeleka kwake mitume. Allah alipeleka mitume akawapa miujiza mitume kwa mujibu wa wale watu walivyo, kwa mujibu wa wale watu aliotumwa nao walivyo, basi anapewa miujiza kwa mujibu wa watu wale walivyo. Kwa mfano Nabii Isa alayhi salam, Nabii Isa alitumwa kwa watu ambao wamespecialize katika masala ya utabibu. Tuko pamoja? Watu ambao katumwa nao Waisraeli aliyotumwa kwao yeye walikuwa ni watu waliospecialize kwenye mambo ya utabibu. Kwa hiyo na yeye akapewa miujiza yafanana na utabibu, lakini yamepitiliza zaidi ya utabibu. Ikiwa nyinyi mwamchukua kipofu aliyekuwa kapofua, mukamfanyia operesheni au mukamtia dawa kwa miaka kadhaa au kwa miezi kadhaa, ndiyo anaona. Yeye anakuja tu anamchukua anampulizia tu, kumbe idhnillah, pale pale, hajampa kidonge, hajamtia dawa ya jicho, hajamfanyia chochote, ili waone kwamba wao si wamespecialize kwenye tiba. Sasa ikiwa huyu sisi twatumia dawa na wao wanajua upofu unapatikana kwa sababu hizi, ni madaktari wanajua, halafu lo mtu hajaseme tu wewe fumbua macho kwa idhini ya Allah, yaonekana kwamba huyu kweli katumwa na Allah, na yafunguke kweli yaone. Tupo eh? Anaponyesha al-akmaha wal abrasa, na mambalanga. Wao mambalanga wanapata shida ya kuyatibia pengine siku kadhaa na madawa kadhaa, pengine dozi ziishe 2 mpaka 3. Yeye hampaki dawa. Tupo eh? Hakuna kupaka malhamu, hakuna kupaka chochote. Ye ni kitendo cha kuja pale akasimama akamuomba Allah, basi pale pale mtu kawa mzima, hana balanga. Tupo eh?
Lakini kenda zaidi, ikiwa wao mgonjwa mahututi wanaweza kumtibia akanyanyuka, ye mpaka kesha kufa atibia anakuja juu. Tuko pamoja eh? Kwa sababu ni specialize yao. Kwa hiyo nabii aliyopelekwa alipelekwa na miujiza inayofanana fanana, japo haifanani sana, lakini inafanana fanana na ile specialize yao. Tupo eh? Nabii Musa alayhi salam, Nabii Musa alipelekwa kwa Waisraeli ambao walipelekwa kwenye wanga, wanga shekhe wainda, wanga kweli kweli, sio maskhara, wachawi. We unafikiri mtu mpaka achukua atengeneza sanamu la ng'ombe kwa kupitia dhahabu, halafu lalia. Lalia kweli eh? Ijilin lahu khuwaru, sio wanasema tengeneza ndama bwana, ana khuwaru, analia ile, analia. Samiri yule bwana alipokuwa mwanga. Tunafahamiana? Kwa hiyo Musa alayhi salam alitumwa kwa mijitu michawi kweli kweli, na yeye akapewa miujiza ya fanana fanana, ila yamepitiliza uchawi wao. Tunafahamiana? Ikiwa wao watupa fimbo yageuka nyoka, naye atupa fimbo yageuka nyoka. Tunaelewana? Lakini yeye fimbo yake hiyo apiga mpaka bahari, akipiga yapasuka akapita. Ikiwa wao uchawi wao kwamba labda mpaka kwanza watakapita pahala wakakobee kobe, hakobei. Akiweka tu fimbo yake swap, kitu kimepasuka kapita. Tupo pamoja jamani? Miujiza inafanana na wale watu wenyewe. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaletwa kwa watu ambao wana teknolojia, sayansi sijui na teknolojia liliyokuwa limepitiliza mpaka. Basi naye kapewa miujiza yaliyopitiliza hiyo teknolojia zaidi. Tuko pamoja? Na ndiyo maana hao wana teknolojia wanamsoma yeye huyo Mtume Muhammad. Hata kama hawamtaki kumfuata kwa mengine, lakini wana hizo teknolojia wazichukua kwake yeye. Na mpaka leo hawawezi kumkosoa na teknolojia zao na elimu zao walizonazo, elimu tele, maprofesa mpaka mijitu imenyonyoka hayaoti nywele kwa elimu, mapara, si ndio? Kwa akili, lakini bado hawawezi kumtukana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kielimu. Halafu la kushangaza, mtume ambaye ati hakusoma wala hajui kuandika, lakini amewapitiliza hao wasomi wenye kujua kuandika na wenye kusoma. Sawa eh? Haya. Kwa hiyo warasulan ila bani Israila eh? Ni mtume pia lakini kwa Waisraeli. Jamani, wewe unayetoka Unguja na Kisarawe na kwengine unasema na mimi namfuata Yesu, wewe wamfuata Yesu, wewe watoka wewe Muisraeli na wewe Ila bani Israili. Tena alipotumwa, alipowaendea, aliwaambia anni kad ja'tukum, mimi kad ji'tukum biaya, nimekujieni na dalili, muujiza unayoonyesha kwamba mimi ni nabii. Min rabbikum, kila nilichokuja nacho nimetoa kwa Mola wenu. Yeye hajajiita Mungu jamani. Anni, hakika mimi katika miujiza hiyo na dalili hizo, akhluqu lakum, naweza kukutengenezeni nyinyi, minatini, kutokana na udongo, kahaiati tairi, kama sura ya ndege hivi, fa anfukhu fihi, nikakipulizia, fayakunu taira, basi pale pale kinakuwa ndege aruka, biidhnillahi, lakini hajajinasibisha yeye, kwa idhni ya Allah. Wa ubri'u al-akmaha, pia naponyesha mimi al-akmaha, vipofu wa kuzaliwa, wal abrasa, na mbalanga, wa uhyi al-mauta, mimi nahuisha mpaka wafu. Mtu kaburini keshafukiwa, akaenda fimbo yake ipiga kombe, idhnillah, akanyanyuka. Ndio yule mwanafunzi wake mmoja akafanya jeuri, kikamkuta cha kumkuta. Tuko pamoja eh? Wa hamta biidhnillah. Wa unabbiukum, pia mimi naweza kukupeni taarifa bima taakuna, mulivyokula. Kija pala kwamba shehe ukula muhogo leo, na unajikuta nkula muhogo kweli. Tena shehe ukula muhogo na dagaa tonge. Tayari na we bwana mkubwa we unkula mashelisheli we.
Na we bwana unkula pembe, we unkula basmati, ulichokula anaweza kukwambia ushakula, wala hakuwepo yeye ulipokula. Wama tadakhiruna fi buyutikum, na vile mulivyoviweka akiba majumbani, akwambia na we nyumbani kwako bwana umbakisha we. We bwana nyumbani kwako una shilingi 40,000 umezeka kwenye mchago. Na una kipolo cha mchele kiko nusu. Tupo eh? Mulivyoweka pia akwambia. Hizo ni katika dalili miujiza eh? Fi buyutikum. Inna fi dhalika, hakika katika haya yote haya, la ayatan, ni dalili tu, ni muujiza unayoonyesha ukweli wangu kwamba mimi ni mtume. Ayatan lakum, ni dalili kwenu. In kuntum mu'minina, ikiwa nyie muamini basi muamini hivyo. Wa rasulan ila bani Israil, na ni mtume kwa wana wa Israil. Anni, akawambia mimi, kad ji'tukum bi aya, nimekujieni na dalili, min rabbikum, zitokazo kwa Mola wenu. Anni, kwamba mimi, akhluqu lakum, naweza kukutengenezeni nyinyi, minatini, kupitia udongo, kahaiati tairi, kama sura ya ndege, fa anfukhu fihi, nikapuliza kwenye udongo huo, fayakunu tairan, anakuwa ndege kweli, biidhnillah. Wa ubri'ul akmaha, naponyesha vipofu, wa kuzal abrasa, na mbalanga, wa uhyi almauta, na huisha wafu pia, lakini biidhnillahi, wao wasema ahuisha mwenyewe. Wa unabbiukum, naweza kukuambieni, bima taakuluna, mlivyokula, wa ma tadakhiruna, na mlivyoweka akiba, fi buyutikum, majumbani mwenu. Inna fi dhalika hakika katika hayo yote, la ayatan lakum, ni dalili kwenu, in kuntum mu'minina, ikiwa ni waumini kweli. Wayaj'aluhu kadhalika rasula, na atamfanya vile vile awe ni rasula, ni mjumbe, ila bani Israila, kwa wana wa Yakubu. Haithu yaqulu lahum, pale alipowaambia, inni, hakika mimi, rasulullahi ilaikum, ni mjumbe wa Allah niliyetumwa kwenu. Kad ji'tukum bi alama, na nimekuja na alama dala inayofahamisha ala sidqi nubuwati, ukweli wa utume wangu. Hiya alama yenyewe ya kwanza, anni usawiru lakum, hakika mimi naweza kukufanyieni picha. Usawiru lakum, naweza kukufanyieni picha, mimmadati tini, kwa kupitia material ya udongo, mithlu shakli tairi, mfano wa sura ya ndege. Fa anfukhu fihi, nikapuliza kwenye udongo huo au ndege huyo, fayasiru tairan hayyan, anakuwa ndege yu hai kabisa, biidhnillahi, lakini kwa idhni ya Allah. Wa ashfi, na naweza kuponyesha, man wulida a'ma, yule aliyezaliwa na upofu, fayabsiru, akaona kabisa. Waman usiba bibarasin, na yule aliyepigwa na mbalanga, fayaudu jidduhu, basi ikarudi ngozi yake salima, ikawa iko salama kabisa. Wa uhyi man kana mayita, na huisha yule ambaye alishakufa. Kullu dhalika, yote hayo, biidhnillahi, sifanyi mimi, kwa idhni ya Allah. Wa ukhbirukum, na naweza kukuambieni, bima taakuluna, mlivyokula, wama takhbauna, na mulivyoficha, fi buyutikum, majumbani mwenu, min taamin, katika vyakula, wa takhfunahu, na yale mulioyaficha. Inna fima dhukirtu au dhakartuhu lakum, hakika fima dhakartuhu lakum, katika hayo ambayo nimeyataja kwenu, min hadhihi al-umuri al-azima, katika mambo haya makubwa sana, allati, ambayo la yaqdiru alaiha bashar, hayawezi kuyafanya mwanadamu yoyote, kiumbe yoyote. La alamatun dhahira, hiyo ni alama ya wazi, ala anna rasul, ala anni, ya kwamba mimi rasulu min Allah, ni mjumbe ambaye aliyetumwa kutoka kwa Allah, ilaikum, katumwa kwenu. In kuntum turiduna aliman, ikiwa mnataka kuamini aminini. Watusadikuna bilbarahini, na mnataka kusadiki dalili na hoja, basi haja ni hizo. Wayajaluhu kadhalika rasula, na atamfanya vile vile kuwa ni rasula, ni mtume, ila bani Israila, kwa wana wa Israili, wana wa Yakubu. Haithu yaqulu lahum, pale alipowaambia, inni rasulullahi, hakika mimi ni mjumbe wa Allah, ilaikum, nimetumwa kwenu. Kad jiitukum bialama, nimekujieni na alama dala, inayoonyesha dalili au inayofahamisha, ala sidki nubuwati, juu ya ukweli wa unabii wangu. Hiya alama yenyewe ni hii. Kwanza, anni usawiru lakum, mimi naweza kukufanyieni sura nyinyi, Min madati tini, kutokana na material ya udongo. Mithlu shakli tairi, nikakutengeneze mfano wa shakli, sura ya ndege. Fa anfukhu fihi, nikapuliza kwenye ndege huyo au kwenye udongo huyo. Fayasiru tairan hayya, anakuwa ndege yu hai kabisa, biidhnillah, kwa idhni Allah. Wa ashfi man wulida, na naweza kumponyesha nikamtibia aliyezaliwa ama kipofu, fayabsir, akaona. Wa man usiba bibarasi, na pia yule aliyepigwa na mbalanga, fayaudu jilduhu, ikarudi ngozi yake salima, kawa salama kabisa. Wa uhyi man kana mayita, na huisha yule ambaye ashakufa. Kullu dhalika biidhnillah, yote hayo nafanya kwa idhni ya Allah. Wa ukhbirukum, na naweza kukuelezeni bima taakuluna, mnivyokula au mnavyokula, wa bima tukhabbiuna, na vile mlivyoficha, fi buyutikum, majumbani mwenu, min taamin, au mlivyoweka akiba katika vyakula, wa takhfunahu, na mlivyoficha. Najua inna fima dhakartuhu lakum, hakika katika haya niliyoyataja kwenu, min hadhihi al-umuri al-azima, miongoni mwa mambo haya makubwa sana, allati, ambayo la yakdiru alaiha, hayawezi mambo hayo albashar, kiumbe, la alamatun dhahira, hiyo ni alama ya wazi kabisa, ala anni, ya kwamba mimi rasulu min Allah, ni mjumbe atokaye kwa Allah, ilaikum, aliyotuma kwenu, in kuntum turiduna al-imana, ikiwa nyinyi mwakusudia kutaka kuamini, basi aminini tu. Watusadikuna bilbarahini, na kama nyinyi mnaweza kusadiki dalili na hoja, basi hizo ni katika dalili zangu mimi. Pia katika sifa za huyo mtoto au huyo nabii ambaye atakuja, wa musaddiqan lima baina yadayhi, atakuja kusadikisha yaliyopita nyuma yake, kwa maana hatokuja kupinga. Na mwenyewe alisema kwenye Injili, asema sikuja kupinga Taurati wala kutengua nukta moja, hata moja hatokutengua. Tuko pamoja eh? Yeye amekuja kusadikisha tu. Alafu huyu bwana mimi nashangaa, sijui kwa nini watu wanadandia gari si ya kwao, na gari ishajaa wanalazimisha, wakati iko wazi. Watu waliotumwa nao kwenye Injili au kwenye Bible wametajwa mpaka idadi mpaka idadi wametajwa. Anasema sijui wa kabila la nani 12,000, wa kabila la Lawi 12,000, wa kabila nani sijui 12,000, 12,000 mara 12. Tuko pamoja eh? Sasa utashangaa na watu na wao sijui hawamo kwenye Lawi, hawako kwenye kabila, na yeye ajiingiza humo humo, wakati wametajwa. Sasa kila kabila au kila tumbo ni 12,000, na yeye katuma kwa mataifa 12, 12,000 mara 12,000 ngapi jamani? 12,000 mara 12, sio 12 mara 12,000. 12,000 mara 12. Kwanza 12,000, au sio? Mara 10 ukizidisha 0 pale inakuwa ngapi? 12,000 ukizidisha 0 inakuwa vipi?
Mara 10 itakuwa 120,000.
120 eh? Alafu ongeza na 12 mara 2.
Mara mbili 44.
100, 100,000.
24.
Hao ndio watu ambao katumwa nao Isa.
140, 140, 24, ndio 44,000.
100 100,240,000.
1,240,000.
Basi ndio watu ambao katumwa nao. Sasa utamkuta mtu atoka Kisarawe na yeye asema naye ajiingiza naye yumo. Na yeye yupo. Gari ishajaa. Sasa wengine ndio maana kule wanaambiwa siku hiyo watakwenda hawa wamwambie baba tulikula, akishapita watu wake 12,000 12,000 wanafunga mlango wake, wanabaki wengine kugonga, baba tufungulie, anambia sikujui ni mtokako. Tulikula la kunywa pamoja nami, asiwajui ni mtokako. Wewe kudandia tu.
Kwa mwalimu, kipindi hicho umati ndo huo tu ama
Umati
ndio huo tu?
kipindi hicho alichotumwa.
Nabii Isa alayhi salam
Darasa ya juzi hukuwa huwepo eh?
nilikuwepo.
Tupo eh? Yaani yeye katumwa kwa Waisraeli 12, mataifa 12.
Tayib.
Lakini walikuweko mitume mengine. Tupo eh?
Kwani hata Musa naye katumwa kwa Waisraeli vile vile. Tupo eh? Lakini kipindi hichi ambacho Nabii Isa alayhi salam katumwa, tulisoma juzi tu kwamba kuna Yahya naye yuko katika kipindi kile kile. Tupo eh? Na ina maana ana wa kwake tayari eh?
Ndio. Sawa sawa.
Kulikuwa wako manabii wengine. Yaani unabii uko nyuma jamani, mimi hufananisha na kitu hichi ambacho kwa njia hii tunafahamu sana na hisi. Ulikuwa kama vile si leo na uwakilishi na ubunge.
Ndio.
Tupo eh? Kwamba kuna mbunge sijui wa wapi, wa Fuoni. Kwa hiyo anahusika na watu wa Fuoni, na Fuoni tu ana sehemu zake. Ikifika nje ya hapo yahusiki napo. Sijui kuna mbunge sijui wa Bububu, si ndio? Basi ni hivyo. Ilikuwa kuna Mtume Isa ana watu wake special 12 kuna mara 12. Tupo. Kuna Yahya ana wa kwake, na walikuweko manabii wengine.
Tayib.
Yaani zama moja pengine kuna manabii watatu, wanne mpaka watano saa nyingine. Tupo eh?
Ndio.
Wakati Nabii Ibrahim alayhi salam sio ana watu wake. Huku kuna Lutu yupo, kuna kwa mfano Musa yeye yupo, kuna Shuaibu yupo. Ndio mpaka anakimbia huko ukimbizi aenda kwa Shuaibu kule, akapata huko kule kule ukimbizi nzuri ule. Haya, tunakwenda. Inna Allah wa musaddiqan lima baina yadayhi. Anasema na amekuja kusadikisha iliyopita nyuma yake, mina Taurati, katika Taurati. Lakini pia wali uhilla lakum, pia amekuja kukuhalalishieni nyinyi baadha alladhi, baadhi ya mambo ambayo hurrima alaikum, ambayo yaliharamishwa kwenu. Tupo jamani? Kuna mambo ambayo wamekuja kuharamishwa, asema akaja kuhalalishia. Wajitukum biaya, na nimekujieni na miujiza, dalili, min rabbikum, kutoka kwa Mola. Fattaqullaha, jamani muogopeni Allah, wa atiuni, ni mimi mtume wenu. Wa musaddiqan lima baina yadayya, nimekuja kusadikisha yaliyopita nyuma yangu, minat taurati, katika Taurati. Waliuhilla lakum, na nimekuja kukuhalalishieni nyinyi, baadha alladhi, baadhi ya yale ambayo hurrima alaikum, ambayo yaliharamishwa kwenu. Wajitukum biayatin, na nimekujieni na miujiza au dalili, min rabbikum, itokayo kwa Mola wenu, inayoonyesha ukweli wangu. Kilichobaki kwenu, fattaqullaha, muogopeni Allah, wa atiuni, mnitii mimi mtume wenu. Anasema wajitukum kadhalika, nimekujieni vile vile, musaddikan, kuja kusadikisha, lima nazala qabli, ya kile kilichoshuka kabla yangu, minat taurati, katika Taurati. Wajitukum, na pia nimekujieni, liuhilla lakum, kukuhalalishieni nyinyi, baadha ma hurrima alaikum, baadhi yaliyoharamishwa kwenu, min qablu, huko nyuma, taisiran, kwa hali ya kukuwepesishieni, wa takhfifa, na kukufanya takhfifu, alaikum, juu yenu. Wajitukum bihujja, na nimekujieni na hoja wadhiha, iliyo wazi, ala sihhati ma qultu lakum, inayoonyeshia usahihi wa ma qultu lakum, ya kile nilichokwambieni mimi. Fattaqullaha, muogopeni Allah. Kivipi? Bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Wa atiuni, na nitiini mimi, fima ad'ukum ilaihi, katika yale ambayo nakuweteni kwayo. Wajiitukum kadhalika, nimekujieni vile vile, musaddikan, kusadikisha, lima nazala qabli, na kilichoshushwa kabla yangu, minat taurati, katika Taurati. Wajitukum liuhilla lakum, na nimekujieni kukuhalalishieni nyinyi, baadha ma hurrima alaikum, baadhi yaliyoharamishwa kwenu, min qablu, huko nyuma, taisiran, kwa kuwarahisishia, wa takhfifan, na kukufanyieni takhfifu, alaikum, juu yenu. Wajitukum bihujjatin wadhiha, na nimekujieni na hoja ya wazi, ala sihati, inayoonyesha usahihi, ma qultu lakum, ya kile ninachokwambieni. Fattaqullaha, mcheni Allah, muogopeni Allah, bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Wa atiuni, na nitiini mimi, fima aduukum, katika kile ambacho nitakuiteni nacho, ilaihi, kwenye hicho. Inna Allaha rabbi, hakika Allah ni mola wangu mimi, wa rabbukum, na mola wenu nyinyi, faabuduhu, muabuduni huyo peke yake. Hadha siratu mustaqim, hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, kwa maana ndio dini yangu mie hii ya kumwabudu Allah. Inna Allaha rabbi, Hakika Allah ndiyo Mola wangu mimi, ndiyo mlezi wangu, ndiye muumba wangu. Wa rabbukum, na pia na nyinyi ndiyo muumba wenu vile vile. Fa'buduhu, muabudieni huyo peke yake. Hadha siratu mustaqim, hii ndio njia iliyo kuwa iko sawa, kwa maana ya dini ya sawa. Dhalika, yamekuwa hayo, lianna Allaha rabbi, kwa sababu Allah ni Mola wangu, wa rabbukum, na Mola wenu. Fahuwa wahdahu, kwa hiyo yeye pekee almustahiku, ndiyo anastahiki an yutaa, kutiiwa, wa yutaka, na kuogopewa. Faabuduhu wahdahu, muabuduni yeye pekee. Hadha alladhi amartukum bihi, hichi ambacho na kuamrisheni kwacho, min ibadati llahi, kutokana kumwabudu Allah, wa taqwahu, na kumuogopa. Huwa tariqul mustaqimi, ndiyo njia ya sawa, alladhi la iwajaja fihi, ambayo haina mabonde mabonde na mipindo pindo. Dhalika, yamekuwa hayo, lianna Allaha rabbi wa rabbukum, kwa sababu Allah ndiyo Mola wangu na Mola wenu nyinyi. Fahuwa wahdahu, kwa hiyo yeye pekee ndiyo almustahiku, anastahiki an yutaa, kutiiwa, wa yutaka, na kuogopewa au kuchiwa, nasema kumcha eh? Faabuduhu wahdahu, muabuduni yeye pekee. Hadha alladhi amartukum bihi, hichi ambacho nakuamrisheni kwacho, min ibadati llah, kutokana na kumwabudu Allah, watakuwahu, na kumuogopa. Huwa tariqu almustaqim, ndiyo njia iliyokuwa sawa, alladhi la iwijaja fihi, ambayo haina mipindo pindo, hiyo njia haina mabonde mabonde. Falamma ahassa Isa minhum alkufra, wakati alipohisi Isa minhum, kutokana na wafuasi wa alkufra, kwamba wanamkataa, pamoja na kujitahidi kote wamkataa. Alipohisi hivyo, kala, akasema, jamani, yeye man ansari ila Allah, nani msaidizi wangu wa kumnusuru dini ya Allah? Alipoona upinzani mkubwa sana, hao wafuasi wake basi ndio wanampiga vita pia. Kala, alisema, man ansari ila Allah, nani msaidizi wangu wa kunisaidia kuinusuru dini ya Allah? Tupo jamani? Kala alhawariyun, wakasema wale wanafunzi hawari. Jamani, kila mtu lazima awe na hawari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nabii kila aliyekuja alikuwa ana masahaba, lakini pia anao na hawari wake. Tuko pamoja eh? Na wewe kama ni mwanadini, mwanaharakati, au tunasema wewe unafanya harakati, ni shekhe, ni ustadhi, basi unatakiwa lazima uwe na hawari vile vile. Na hawari mara nyingi nambari yake ni 12. Sawa? Nambari yake ni 12. Hii namba ya 12 shekhe, ogopa sana, ina hawasi kubwa sana, na ndiyo maana hata hawari wa Nabii Isa walikuwa 12. Lakini hata Mtume sallallahu alaihi wasallam pale katika Madina, katika Makkah al-Mukarrama alipokuwa akifanya bai'a, alitafuta watu 12 wale waliofanya nani, akawaambia antum kufalau, nyinyi ndio nakupeni dhamana ya kusimamia watu wenu huko. 12 kachagua. Tupo jamani? Na wewe uwe na hao hawari. Na kila shekhe basi yuko hivyo. Kama wewe huna alafu ajita shekhe, wewe si shekhe bado. Tupo. Kuna masahaba na hawari. Mi hapa naweza kusema nyinyi sio hawari wangu, nyinyi masahaba zangu. Tuko pamoja? Hawari ni wale wanafunzi ambao wanakuwa wanafunzi ni wanafunzi wa kweli, ambao wao wanasoma masomo ya ndani kabisa, ambao hawa anawatumia shekhe kuwapeleka sehemu yoyote, kuwatuma na wakafanya kazi. Tunaelewana? Sasa hii darasa hii haizalishi hawari, hii ni mawaidha tu haya hapa. Tupo eh? Lakini kila shekhe basi anakuwa na darsa yake ya ndani kabisa, si kwamba inakuwa ya siri, Lakini inakuwa ipo, wanahudhuria watu maalumu darasa hiyo. Hao ndio wanakuwa ni nani? Ni hawari wake, na hao watafahamu mengi, wanakuwa na wanakuwa wako vizuri. Tupo ila shekhe yuko hivyo. Sasa we kama na mie shekhe lakini hauna, basi fanya uchague uwe na hawari na wewe. Sio wa kuchagua tu kwamba bwana nyie hawari wangu, a hii inakuwa hawari ya kimatendo, manake unawapa elimu, wanakuwa ni wenye kuwa na elimu, sio tu watu bubusa bubusa. Naam. Kwa hiyo kala alhawariyuna, wakasema wale wafuasi hasa waliokuwa wa Musa wanafunzi, nahnu ansarullah, sisi tuko tayari kujitolea kunusuru dini ya Allah. Kama kutafanyika mauaji, tuko pamoja, tutakufa sisi kabla ya wewe. Nahnu ansarullah amanna, sisi tumekukubali, tumekubali billahi, kumkubali Allah. Wa ashhadu, ndio washhad, na wewe Isa mwalimu wetu shuhudia, bi anna muslimuna, ya kwamba sisi ni wanyenyekevu, ni Waislamu, tumekubali. Falamma ahasa, wakati alipohisi Isa, Nabii Isa, minhum, kwa wanafunzi wake au kwa wafuasi wake, alkufra, ubishi na ukataaji, kufuru, kumkataa. Qala Isa akasema, man ansari, yani akachagua, jamani, nani hasa wanafunzi watakuwa wewe ansari, ambao watakuwa wasaidizi wangu ila Allahi, katika kuinusuru dini ya Allah. Qala alhawariyuna, wakasema hao hawariyuna, wanafunzi wake hao, nahnu ansarullahi, sisi ni wasaidizi na watetezi wa kuitetea dini ya Allah. Amanna billah, sisi tumemwamini Allah, tumemkubali Allah. Washhad, na wewe kama nabii tunakuomba ushuhudie, bi anna muslimuna, kwamba sisi ni Waislamu. Kwa hiyo tutuko na wewe. 12 jamani, eh? Kama namba 9 naye, kuna namba 9 nayo mbaya kweli kweli. 12 ina asili nzuri, lakini namba 9 ina asili mbaya. Mara nyingi 9 shekhe inakuwa kwenye ukorofi ukorofi. Kule Allah anasema wakana fil madinati tis'atu rahtin yuslihuna yufsiduna fil ardi, si ndio? Kulikuwa kikundi cha watu 9 hicho, shekhe, yufsiduna fil ardi wala yuslihun, hawajui islahi yao, kazi yao kuharibu tu, kupanga mauaji tu. Wanakaa wanasema, sikiliza bwana, tumvamieni usiku tukamuulie mbali, alafu wakija watu waambia sisi bwana mashahidi na mahali kahali, si ndio? Si hatukuwepo bwana, hatujui kitu. Kumbe wao tis'atu rahti hiyo, yufsiduna fil ard wala yuslihun. Na anasema falamma alima Isa, alipojua Isa minhum, kutokana na wale watu wake, al-israr, kung'ang'ania, ala al-kufri, kung'ang'ania ukafiri. Kala, akasema mukhatiban bani Israil, akiwahutubia Waisraeli, man yansuruni fi da'wa, nani atanitetea mimi katika dawa ila Allah? Maana huwezi kufanya dawa peke yako. Tupo eh? Man yansuruni, nani atanisaidia mimi, atanitetea mimi, ila Allah, nipate kutetea dini ya Allah. Na hata Mtume alisema hivyo, wale 12 tupo eh? Aliwaambia, jamani, nachukua ahadi hii mnaichukua ya kwamba mimi nije kwenu Madina mnilinde kuliko mnavyowalinda watoto wenu na wake zenu. Nakumbuka mkataba eh? Wakajipiga kwamba ya Rasulullah, tuko tayari kwa hilo. Ndio maana akahama akaenda kule, na yeye akasema la yu'minu ahadukum, hawezi kuwa na imani mmoja wenu hata akuna Mpaka niwe mimi ahabba ilaihi, ndiyo napendeza kwake, min nafsihi wa walidaihi wa nasi ajma'in, kuliko anavyojipenda mwenyewe na kuliko anavyowapenda wanawe na watu wote na wazazi wake pia. Mimi niwe namba moja kwake, ndio utakuwa wewe una imani nzuri. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo nasema alipohisi Isa minhum israr, kupitia watu wake kushikilia ala alkufri, kushikilia kufuru, kala mukhatiban bani Israil, akasema akiwahutubia Waisraeli, man yansuruni fi da'wa, nani atakayenisaidia mimi katika da'wa ila Allah, ya kulingania watu katika kuwapeleka kwa Allah. Qala al-asfiyau, wakasema wale wateule, min atba'ihi, miongoni mwa wafuasi wake, wakasema nahnu ansaru dinullah, sisi ni watetezi wa dini ya Allah, tuko tayari. Amanna billahi, tumemkubali Allah, wattabanaka, na tunakufata na wewe. Washhad, shuhudia ya Isa wa Isa, bi anna, kwamba sisi munkaduna lillah, tunamfata Allah, tena bitauhidihi wa taatihi, tunamfata kwa kumpwekesha na kumtii. Falamma alima Isa, wakati alipojua Isa min alayhi salam, rehema na amani juu yake, minhumul israr, kutoka kwa watu wake ushikiliaji ala alkufri, wa kushikilia kufuru. Kala mukhatiban bani Israil, akasema akiwahutubia wa Israil, man yansuruni fi da'wa, nani atanisaidia mimi katika kazi ya da'wa ila Allah, ya kuwalingania watu kwa Allah. Qala al-asfiyau, wakasema wale wateule aliyewateua, min atbaihi, miongoni mwa wafuasi wake, kasema nahnu ansaru dinullah, sisi ni watetezi wa dini ya Allah. Amanna billahi, sisi tumemwamini Allah, wattabanaka, na tumekufata wewe. Washhad, shuhudia, bi ya Isa wa Isa, bi anna munkaduna lillahi, kwamba sisi tunamfata Allah bitauhidihi wa taatihi, kwa kumpwekesha na kumtii. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, sharaful kitaba, aya zinaonyesha utukufu wa kuandika, uandishi. Sharaful kitaba, utukufu wa uandishi, wal khati, na khati, wa ulu manzilatuhuma, na utukufu wa daraja zake vitu viwili hivyo. Haithu bada Allahu taala, inaonyesha hivyo pale alipoanza Allah mtukufu bidhikrihima, kuyataja mawili hayo, kabla ghairihima, kabla ya mengine. Wayuallimuhu alkitaba, tupo, walhikma, alafu ndo akaja sijui wataurata walinjili. Hii inaonyesha utukufu wa alkitaba, wa uandishi, walkhati na khati, wa ulu manzilatuhuma, na kuonyesha utukufu wa daraja ya hizo mambo mawili. Haithu bada Allahu taala, pale alipoanza Allah bidhikrihima, kutaja mawili hayo, kabla ghairihima, kabla ya mengineyo. Pili, min sunanillahi taala, miongoni mwa utaratibu wa Allah mtukufu, an yuayida rusulahu, Allah utaratibu wake husapoti mitume yake, huyapa nguvu mitume yake. Bil ayati, anawapa nguvu kwa kuwapa dalili, miujiza, adala, yenye kufahamisha, ala sidqihim, juu ya ukweli wao. Mimma, tena alama hizo na miujiza hiyo inakuwa mimma, ni katika mambo ambayo la yakdiru alaihi albashar, hawezi mwanadamu yote kuyafanya, ndio anawapa. Lakini mwisho kabisa, jaa Isa alayhi salam, amekuja Nabii Isa alayhi salam bitakhfifi, kuja kuwafanyia takhfifu ala bani Israil, kwa wana wa Yakubu, fima shuddida alaihim, katika yale ambayo walitiliwa mkazo kwao, maana walikuwa wakorofi, Allah akawakazia kazia. Tuko pamoja eh? Hata huku tulipita, walipoambiwa chinjeni ng'ombe wakajifanya wakaidi, kila walipokuwa kitia swali wakatiwa tashdidi. Ng'ombe gani huyo ambao mwisho wakaishia bwana awe manjano? Wewe ushawahi kumuona toka uzaliwa? Mimi sijamuona mwenzako. Kwa hiyo zile tashdidi ambazo baadhi walizotiliwa, Isa alikuja kuwaondoshia baadhi yake. Ala bani Israila fima shuddida alaihim fi baadhi sharai Taurati, katika baadhi ya sheria ya Taurati alikuja kuwafanyia takhfifu.
Wa fi hadha, na katika hili dalalatun, linaonyesha dalili ala uqu'i nusakhi au naskhi, inaonyesha dalili kwamba kulipatikana mambo ya nasikhi, kufutwa baadhi ya nini ya sheria, baina sharai, kati ya sheria zilizokuwepo ziko ambazo zilikuja kunasikhiwa. Nabii Isa alikuja kunasikhi baadhi ya sheria. Jaa Isa alayhi salam, amekuja Nabii Isa alayhi salam bitakhfifi, kuja kufanya takhfifu ala bani Israila, kwa wana wa Israeli, fima shuddida alaihim, katika yale waliotiliwa ugumu kwao, fi baadhi sharai Taurati, katika baadhi ya sheria za Taurati. Wa fi hadha, na katika hili dalala linafahamisha ala wuqu'i naskhu, ya kwamba kumepatikana mambo ya nasikhi na mansukhu baina sharai, kati ya sheria hata hizo zilizopita. Wallahu a'lam. Inshallah tuweke hapa. Naam. Na swali? Hamna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.